Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Moja ya vitu ambavyo vilikuwa havitarajiwi kabisa kuweza kuonekana ni ile ishu ambayo inaendelea saa hizi. Ishu kubwa ni kwamba familia nzima ya mtu mzima Diamond Platnumz imeamua kurudi nyuma na kurudisha moyo wao tena kwa mara nyingine kuweza kumtazama kwa jicho la pekee zaidi bibie Zari the Boss Lady, mama wa watoto watano lakini wa watoto wawili kutoka kwa kijana wao. Wao inaonekana kabisa wameamua kudhamilia kwamba ikiwezekana Platnumz aweze kumwoa kwa ndoa Zari the Boss Lady, jambo ambalo kiukweli watu wengi zaidi walikuwa hawalitarajii kwa siku za hivi karibuni. Lakini hii ishu imekuja kutokana na ishu nzima ambayo Zari ameweza kuifanya na hata wanafamilia kusema kwamba Zari amewaheshimisha. Lakini jambo kubwa pia, Mama Dangote anakwambia moja ya vitu ambavyo anavipenda kutoka kwa Zari ni kwamba baada ya watoto kuweza kuona sasa wamekuwa na umri mkubwa kidogo, hivyo basi ameamua kuwapitisha katika malezi yale yale ya kidini. Lakini pia vile vile tunaamini lazima mtoto aweze kufata nyayo ambazo ni nzuri na hazitoweza kumuathiri kwa chochote kile. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kuwa mtu wetu wa nguvu, lakini pia vile vile kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya Matukio Online TV. Bwana, jambo hilo limeonekana kwamba kuwa ni kubwa zaidi kwa sababu Zari ni moja ya watu ambao wanapendwa sana na ni watu ambao wanafuatiliwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini jambo hilo pia vile vile watu walikuwa wakilifungukia na kusema kwamba kwa nini kijana wenu asiwe mstaarabu kwa yule mwanamke ambaye aliweza kumkubali kipindi watu wanampiga piga chenga, kwa nini asiweze kutulia naye mwanamke huyo, ukizingatia kwamba Zari hana issue yoyote ile ambayo kiukweli inaweza ikawa ni mbaya kwa Platnumz, kwa sababu ni moja ya wanawake ambao tayari wamekwisha fanya kila kitu na ana kila aina ya mali ambayo au mabinti wa siku hizi wanazihitaji. Kwa hivyo Zari ambacho kitu pekee anahitaji yeye ni masuala mazima ya upendo au ishu nzima ya kumpenda mtu. Lakini jambo kubwa ni kwamba wawili hao baada ya Zari kuweza kuja nchini Tanzania, yeye hakuweza kuthibitisha hilo. Anakwambia wao kwa sasa wanachokifanya ni kuweza kuhudumia familia na kuweza kulea watoto. Sasa jambo hilo inaonekana moja kwa moja mashabiki bado hawajalikubali au kulipokea kwa mikono miwili. Wao wanatamani kuona watu hawa wawili wanakuwa ni wapenzi au hata kuwa mume na mke, kwa sababu wanakwambia kwa nini muweze kuwatesa watoto wenu? Kuna baadhi ya watoto tumeendelea kuwaona wakipata mateso mengi zaidi, lakini hiyo yote ni kuweza kutokana na kwamba wazazi wao aidha hawapo au masuala mazima yamekuwa yameshindikana kabisa. Lakini nyinyi tunatambua bado mpo na ingali bado mpo hai, mna nguvu za kutosha, lakini pia vile vile mnao uwezo wa kuweza kuwalea watoto wenu vizuri, lakini pia vile vile kuwapa mahitaji yote ambayo mtoto anahitaji. Kwa nini msiweze kuwapa watoto wenu? Hamuoni kama mnawakosesha kitu kikubwa zaidi? Lakini pia vile vile watu wakaendelea kusema kwamba watoto wanakosa malezi ya baba na mama, na wengine hata kumuhusisha Diamond Platnumz kwamba je, yale ambayo uliyapitia wewe unatamani kuona na watoto wako wanayapitia? Kwa sababu leo hii wewe umekuwa ni mmoja wa watu ambao wanalalamika sana kuweza kuzungumza issue nzima kwamba labda hukuweza kupata malezi kutoka kwa upande wa baba, lakini pia vile vile baba aliweza kuondoka ili hali kwamba wewe bado ukiwa ni mdogo sana. Je, unatamani na watoto wako waje siku moja kulalamika jambo hilo hilo? Kwa hivyo issue hiyo imekuja kuonekana kwamba ni issue moja kubwa zaidi, lakini pia vile vile mashabiki wameendelea kuonesha interest zao na kuweza kumshauri kwa ukaribu zaidi Diamond Platnumz. Na mimi naweza nikasema Simba anaweza kupata ushauri kama huo kwa sababu yeye ni moja ya vipenzi na pia vile vile mashabiki wamekuwa wakimkubali sana. Ukiachana na kumkubali Diamond Platnumz, mimi pia naweza nikasema Zari ni moja ya watu ambao walipokelewa vyema zaidi pale tu ambapo aliweza kutambulishwa na Diamond Platnumz kwamba wapo katika mahusiano, ndipo ambapo Watanzania wengi walijitolea na kuweza kumsupport kwenye kila kitu. Hiyo yote ni kutokana na dhamana ambayo aliweza kupewa mume wake huyo. Diamond Platnumz ni mtu ambaye amekuwa akijipatia umaarufu, lakini pia vile vile kutokana na kazi zake nzuri ambazo anazifanya, mimi pia naweza nikasema ni mmoja icon ambao wanafuatiliwa, lakini pia vile vile ukiachana na hivyo basi ni mmoja wa watu ambao wana mchango mkubwa zaidi katika hii sanaa. Na leo hii maisha, ukija kufuatilia maisha mengi zaidi, vijana wamekuwa wakifanya kazi za sanaa, na hivyo basi wanaamua kuchagua Diamond Platnumz kuwa kama Role model wao na ni mtu ambaye wanamfuatilia kwa ukaribu zaidi. Kama utaweza kufuata Diamond Platnumz kama ni moja icon ambazo wewe unapaswa kuwafuatilia, basi amini kabisa kwamba maisha yako utayakamilisha, kwa sababu ni moja ya mifano hai ambayo inaishi. Diamond Platnumz ni msanii ambaye ametoka katika maisha ya chini, na hivyo basi jambo hilo linakuja kuonekana kabisa kwamba hata familia yao wanavutiwa zaidi na Zari, kwa sababu Zari inasemekana ni moja ya wanawake ambao wamekuwa wakimuinspire sana Diamond Platnumz aingie katika masuala mazima ya maendeleo na achane na masuala mazima ya ulimbukeni. Kwa hivyo leo hii ukimpata mwanamke wa namna hiyo, basi amini kabisa lazima uungane naye, lakini pia vile vile lazima usimame naye bega kwa bega ili uweze kuona ni kwa namna moja ama nyingine mnaweza kufika mbali zaidi katika mahusiano yenu. Mimi sina shaka na Platnumz kwa sababu Simba ni moja ya watu ambao wamekuwa akiwasikiliza sana mashabiki wake. Pale ambacho wanakizungumza basi yeye hukamilisha ili kuweza kuona ni kwa namna moja ama nyingine hawezi kuwa disappoint mashabiki wake, lakini pia vile vile kuweza kukamilisha michongo yake. Simba ni moja ya watu ambao mimi nawakubali kwa sababu ufanisi wao wa kazi unawa-inspire watu wengi zaidi, lakini pia vile vile ni mtu ambaye anatumia akili nyingi kuweza kufanya kazi zake. Leo hii Platnumz anatoa kazi kutokana na je, soko linahitaji nini? Sio kwamba ili mradi umeimba, ila soko linahitaji nini na yeye basi ndio anafanya hapo hapo. Kiukweli naweza nikasema hii ni zaidi ya upendo. Sasa familia yake wameendelea kuonesha heshima kubwa zaidi kwa mwanamke ambaye wengi waliamini kwamba Simba akipoa naye watakuwa amefanya poa zaidi. Kiupande mwingine mimi nasema jambo hili lazima likamilike na mashabiki watafurahi sana. Uncle Shamte ambaye ni baba mlezi wa Diamond Platnumz amekwambia Diamond Platnumz, Mwenyezi Mungu anayo makusudi yake ya yeye kuweza kukukutanisha na mwanamke huyu. Tazama leo hii mnaendana kwenye kila kitu, kila kitu ambacho mnakifanya au kila kitu ambacho unakifanya amekuwa akikupa ushauri, hata kama yupo mbali, basi ushauri wake umekuwa ukileta tija kubwa zaidi. Kiukweli kauli ya baba mlezi imekuja kuonekana kwamba ni moja ya vitu ambavyo kiukweli huenda Zari anavifanya, lakini vipo nyuma ya pazia. Lakini ukiachana na hivyo, hata Diamond Platnumz mwenyewe ameendelea kuonesha mapenzi ya dhati kwa mwanamke huyo, kwa sababu siku zilizopita aliweza kukamilisha mambo ambayo kiukweli na kufunguka ukweli wote kwamba yeye pia ana feel proud kuweza kuzaa na Zari the Boss Lady, lakini pia vile vile anajisikia fahari sana watoto wake kuwa mama yao ni Zari. Ukiachana na hivyo, juzi ameweza kuongelea tena issue ambapo alikuwa akimuishi mtoto wake Nilan birthday, na hivyo basi aliweza kusema kwamba anatamani sana watoto wake waweze kuchukua akili ya baba yao, lakini bila kusahau maarifa na akili ya mama yao vitawasaidia sana kuweza kuishi maisha mazuri, lakini pia vile vile kuendeleza kile ambacho kidogo wazazi wao wamekianzisha. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukagundua Diamond Platnumz anaendelea kuonesha mapenzi ya dhati kwa mwanamke huyu. Sasa nini ambacho kinabaki? Mama Dangote na ana nafasi kubwa zaidi ya kuweza kukamilisha mchongo huu kijana wake ili aweze kurudiana na mrembo huyo. Nini maoni yako endapo watarudiana? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini moja kwa moja kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo utakometisha kinoma noma.